So people are saying my number plate 666 is devilish. So it is a theory that has been said many times before.
Obinna ni muuaji. Wewe unaichukuliaje mambo kama hiyo?
So this has been my biggest heartbreak from people and also disappointment. I'm used to being called many other names. Me, I've been called. Hizo zingine nimeitwa, nimeambiwa. I've never been called a killer.
Hello guys, welcome to HKTV Official 254. So tuko na masuala mengi sana ya kuangazia hapa kuhusu kifo ya Shalkido ambaye alikuwa Kenyan artist Mgenge mwenyewe, and a lot of questions have been asked, a lot of things have been happening. Oga Obinna is being accused of kutoa mtu kafara, and kitu yenye inaweza choma ni kitu yenye inaweza haribu brand ya Obinna, because he's being accused of kuua kijana eti alimtoa kafara. Those are some allegations zenye zinaendelea ya kwamba Obinna ametoa kijana kafara. Tukikumbuka huyo kijana that very night alikuwa live kwa Obinna Show Live, wakapiga story and the guy alikuwa na some hard words, wacha tuseme maneno ngumu sana yenye alikuwa anaongea kulingana na zile vitu zenye amepitia. From there Obinna alienda, after story Obinna alienda akampigia full tank ya nduthi. So after kumwekea full tank ya nduthi, ndio huyo kijana alienda akapata accident na bahati mbaya akafariki wakati alikuwa anaendelea kutibiwa hosi. Na masuala mengi tu yamejitokeza ikiwemo ya Obinna kuanza kujiprevent publicly, kuanza kujaribu kujitetea, kujaribu kusema sio hivyo, sio yeye. Tukilinganisha pia na gari yenye ana hold ambayo iko na namba ya zile namba tatu za 666. So
So people are saying my number plate 666 is devilish. So it is a theory that has been said many times before. And I've seen many other cars with 666. And then the most strange thing that I think I said it somewhere, you see my KRA pin has 666. The last four numbers of my KRA pin is 6663I. So if it's devilish, then gava imeniseti. 663I. Those are the last numbers of my KRA pin. So it's mtu achagua KRA pin. Unaenda.
according to you wewe mwenye unatazama hii video, is Obinna guilty or not guilty? Because mimi naangalia hapo wakati hata anampigia full tank, kuna some emotions. Watu wanaangalia hiyo video anasema Obinna, ukimwangalia tu kwa hiyo video anajishuku, ukimwangalia akijitetea bado anajishuku. So mtu wangu, which is which, which is which? Do you think that Shalkido alidai ile tu normal accident ama alitolewa kafara? Tumekuwa na such allegations kwa watu kama Brian Chira, ambapo pia yeye alipata accident, alikuja kwa limelight through accident na pia akaenda through accident, na ilisemekana sijui Baba Talisha and who alimtoa kafara. And since that day nimeona brand yenye Baba Talisha alikuwa nayo ilianza kurudi chini. Do you think hii kitu ikiendelea hivi ni kitu yenye inaweza haribu brand ama imkuze? So according to you, nataka tu tuambiane ukweli, because nimeanza kuona kuna baadhi ya Wakenya wanasema Obinna hata hiyo matanga asikanyage huko na hata akienda asiongee.
Namba mbili mwenye tutakubali ashike mic kwa mazishi ya Shalkido ni mwenye alikuwa anamwekea nduthi mafuta. Au wase wangapi? Wawili. Mwenye alimunulia nduthi na mwenye alikuwa anamwekea nduthi mafuta. Au wase tutakubali waongee kwa mazishi ya Shalkido hata kidogo.
Hiyo si maneno yangu, ni maneno ya reaction tu zenye zimekuwa online, and Obinna is being accused ya vitu mingi kuhusu, wanasema evidence iko ya gari,
So people are saying my number plate 666 is devilish. So it is a theory that has been said many times before. And I've seen many other cars with 666. And then the most strange thing that I think I said it somewhere. You see my KRA pin has 666. The last four numbers of my KRA pin is 6663I. So if it's devilish, then Gava imeniseti. Because number plate ni ya Gava, KRA pin ni ya Gava.
which is which, as in it's being considered that Obinna ametoa kijana kafara. So hapo kwa comment section nataka tu tuulizane maswali hapo. Do you believe Obinna ako, is it guilty or not? Hapo kwa comment section tukiendelea kushare hii video na pia tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment hapo, tushare views za what is going on, is Obinna guilty or not guilty?